Mtazamaji wa Makutano TV, karibu katika segment yetu ya Mwanzo Bora. Jina langu ni Tukuswiga Mwaisumbe. Wataalamu wa sayansi ya malezi na makuzi ya mtoto wanasema ubongo wa binadamu hukua kwa kasi katika siku 1000. Hizi ni siku za kipindi cha kutungwa kwa mimba ya mtoto na umri wa miaka 2. Na tunaangazia mwanzo bora, namna unavyoweza kumfanya binadamu yoyote aweze kufikia ukuaji timilifu. Leo tunaye mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa Kasesela Foundation, ni mkuu wa wilaya mstaafu wa wilaya ya Iringa na Iringa vijijini, lakini amekuwa pia mjumbe wa bodi mbalimbali na kiongozi wa bodi nyingi tu hapa nchini Tanzania. Na tutazungumza naye hapa kupitia yeye kuona ni namna gani malezi na makuzi yake yamechangia kufikia hapo alipo, lakini tutaangazia pia changamoto kubwa ambazo alikutana nazo akiwa mkuu wa wilaya hapa Iringa katika swala zima la malezi na namna gani ambavyo aliweza kuzitatua. Mheshimiwa, karibu sana katika studio zetu za Makutano TV.
Asante sana, nashukuru na nimefurahi sana kuja kwenye studio nzuri za Makutano TV.
Asante. Wakati wa uongozi wako ulipigia chapuo sana Makutano TV, unaonaje hatua zake na ukuaji wake unapoendelea?
Kwa kweli nashukuru na nimefurahishwa sana na maendeleo haya ya studio, kwa sababu moja ya jambo muhimu katika kutengeneza ajira ni pamoja na kuanzisha vyombo hivi vya habari. Na mimi ni muumini mkubwa sana wa vyombo vya habari na habari kwa Watanzania, kwa sababu mimi bado naamini, ingawaje watu wengi wamesahau kwamba muhimili wa nne katika nchi ni vyombo vya habari na wanahabari. Muhimili wa kwanza labda bunge, muhimili wa pili serikali, muhimili wa tatu mahakama, muhimili wa nne ni vyombo vya habari. Na duniani siku zote vyombo vya habari vimekuwa ndio vinatikisa au kujenga nchi.
Asante sana. Nikukumbushe mtazamaji wa Makutano TV, kipindi chetu na segment yetu inaitwa Mwanzo Bora. Tunatazama mwanzo bora wa malezi na makuzi ya mtoto, na segment hii inakujia kwa udhamini mkubwa kabisa wa Rounding Hands to Save the Community. Hii ni asasi isiyo ya kiserikali ambayo inafanya kazi katika mkoa huu wa Iringa kusaidia jamii katika nyanja mbalimbali wakiwemo watoto wenye ulemavu. Mheshimiwa Kasesela, tungependa kufahamu kwanza katika kuanza segment yetu hii, ni jambo gani unalikumbuka sana ukiwa mtoto ambalo hutalisahau?
Naam. Jambo ambalo sitalisahau ni jambo la ajabu kidogo, lakini wacha tu niliseme. In actual sense yako mawili. Moja, nikiwa nasoma kijijini kule Siukura, kijijini kule kata ya Kimo kule Rungwe. Nimetokea Iringa. Maana mimi nilizaliwa Dar es Salaam lakini nikakulia Iringa. Nikiwa na miaka 4 nikapelekwa kijijini. Nayo ina story yake. Lakini nilipofika kule niliingia shule nikafanya fujo. Akaitwa babu yangu. Sasa mimi nimeondoka na babu asubuhi, nasema babu twende, wananionea, mimi sijafanya hilo kosa. Lakini nilipofika pale shule kulikuwa watu wamepanga kabisa, wako mstarini, nikachomolewa na babu yangu kasimama pale. Nashangaa baadaye kunitetea, akaniambia lala chini na kunitandika. Nilipopigwa kiboko cha kwanza, cha pili, cha tatu, nikakimbia kuliko kawaida. Kulikuwa na mto, nikashuka mtoni, nikanyanyuka. Sasa ile akilini sikuelewa kwa nini mtu nimempeleka anitetee akanigeuka. Lakini baada ya kukua nikasikia similar story to Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliitwa kwa mtoto wake, yeye ndo akasema huyu atandikwe mbele yangu wakati naona. Kwa hiyo it's a very intriguing story ambayo huwa sisahau na huwa inanipaga kumbukumbu nyingi sana katika maisha kwamba lazima maisha uyabebe. Lakini ingine ambayo it's another true story. Nilivyotoka kijijini 1981 nilipata janga, mama yangu alifariki.
Kwa baba yetu akaamua kutuhamisha wote kutupeleka shule za mjini.
Mm.
Kwa nikahamia shule inaitwa Muhimbili Primary School, darasa la 5. Mimi kule kijijini nilikuwa wa kwanza kila siku. Kila siku wa kwanza, kila siku wa kwanza. Sasa nilipofika mjini nikawa sijui wangapi.
Mm.
Mimi nikaenda kwa babangu, nikamwambia baba, huku ulikonileta wananionea kwa sababu mimi nimetoka kijijini ndio maana nafeli.
Kijijini. Mm. Mm.
Neno aliloniambia babangu akasema hapana, sasa umekutana na wanaoona, kule ulikuwa unaongoza vipofu wenzako.
Mm.
Sasa na wewe fungua macho ili uone. Na ndio hicho nikaja nikajitahidi kwa kweli nikamaliza shule.
Mm.
Kwa hivyo vitu hivi vinanikumbusha sana my lifestyle na historical background ya utoto wangu.
Mm. Mm. Mm.
Mengine ni ya maisha. Kuna wakati nilifanya fujo ambayo haijawahi lakini fujo takatifu.
Ndo zipi hizo?
Kuna wakati nimetoka shule, nimerudi nyumbani nikakuta wamekula chakula chote.
Eh. Mhm.
Na mimi kwenye msosi ama kwenye chakula ni kitu muhimu kwangu.
Mm.
Ukitaka kugombana na mimi ninyime kitu kingine chochote, lakini usinyime chakula.
Mm.
Sasa nikiwa katika hiyo situation, nimefika nyumbani nakuta wamepiga na mimi ndo nimerudi sasa, niko form 1 kama sikosei.
Mm.
Nilichofanya pale mimi
Mm.
kama niliteka nyumba, nilitimua watu wote ndani, dada zangu nani. Nilileta vurugu ya kuteka nyumba nikaweka nje.
Ukafanya vurugu. Mm. Mm.
Sasa wamekaa nje kuanzia saa 10 mpaka saa 1 usiku. Mzee anarudi mwenye nyumba yake, anaulizwa hivi, humo ndani kuna mtu kateka nyumba mpaka tumlete chakula.
Mm. Eh. Chakula.
Hiyo ndo nilimjua baba yangu ni nani, kwa sababu bakora nilizokula siku hiyo nazikumbuka mpaka leo. Yaani zimo
Kwa hiyo kwenye maisha yako ulipitia pitia kasikasi za viboko sana.
sana.
Tafsiri ya hiyo ilikuwa inakupa nini? Kwamba ni sehemu ya malezi au uliona kama adhabu?
Ni katika African society ni moja ya malezi, na wakati ule niliona adhabu, lakini kwa sasa mimi naona ni moja ya ilikuwa ni moja ya makuzi.
Mm. Mhm. Mm.
Ingaje niseme tu mbele yako kwamba kuna aina tofauti ya malezi.
Mhm.
Sio lazima uchape ndio watoto watakuwa vizuri, lakini pia kuna ingine ukishaanza kama mmoja wa wazazi, kwa sababu kuna makosa tunafanyaga.
Mm.
Mmoja wa wazazi kama ni mkali, mwingine sio mkali, na mtoto amezoea, kwa kizungu anasema cognitive, amezoea ile adaptation kwamba mimi lazima nichapwe ndio nibadilike.
Mhm. Mm.
Yani lazima nifanye hivi ili kuchange behavior.
Mm.
Kwa hiyo msiposhirikiana watoto wataenda mrama.
Mm.
Lakini mkishirikiana kwamba wote muamue, tumeamua tuchape, tuchape wazazi.
Wenyewe wazazi sasa. Mhm.
Yani kuwe na mfumo mtiririko, tuwe tunawachapa, na kuchapa sio kupiga.
Mm.
Tofautisheni, watu wengi wanakosea katika hili, wanapiga badala ya kuchapa.
Wanapiga watoto badala ya kuchapa. Mhm, mhm. Wewe viboko vilikusaidia havikusaidia?
Mimi in actual sense viboko havikunisaidia sana, kwa sababu mimi kilichonifundisha ni lifestyle. Mimi nilikuwa naishi na bibi yangu katika maisha, hakuwahi kunichapa.
Mm.
Babu yangu aliwahi kunichapa mara moja, na sio kwamba alinichapa, alikuwa anataka kunichapa, alikuwa na fimbo ndefu ikanikosa kosa, ikanichapa mgongoni, na nilivyogeuka nikamrushia jiwe, lakini nilikuwa simlengi yeye, yeye akahisi namlenga yeye.
Mm. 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 Ulikuwa unamrushia nani lakini?
Nilikuwa narusha kama linaenda kwake ili ajue nina hasira, asirudie tena kunichapa.
Mm.
Ndio akamwambia babangu, ili toto lako silitaki kabisa, linataka kuniua.
Mm. Mm.
Lakini sikuchapwa na bibi, nilikuwa nakatazwa na nafundishwa politely, na ile ilinijenga toka utotoni. Kwa mimi hata ulikuwa ukinipiga huku ukubwani sioni sababu ya kupiga.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi watoto wangu mpaka mwenye umri mkubwa na miaka 25 hajawahi kusikia mimi nampiga.
Mm.
Ila zamani tulikuwa nikimwangalia, nikimkataza anakubali.
Anaelewa.
Akigoma kukatazwa anakuwa grounded kitu fulani, wazungu wanatumia grounded, sisi unamnyima yale ma preference, yani kile anachokipenda sana anakuta hakipati.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tumekuwa tunaishi hivyo wote. Sasa na tumejifunza sisi utaratibu, baada ya alivyofika miaka 10, 12, 15, wao wenyewe wanaambiana Kwamba hili jambo sio, hili ndio.
Mm. Sio
Kwa hiyo imesaidia kwa kiasi fulani kwa malezi. Kwa hiyo mimi malezi yangu watoto wangu sijawachapa, lakini mimi nimekula kibano, lakini sikumbuki mimi babangu amenichapa literally mara mbili tu katika maisha. Mara mbili.
Mbili.
Hiyo ya niliyoteka nyumba, na ingine nilienda klabu kwenye picnic enzi zile tunaenda Kawe Club, kulikuwa na mapicnic. Na mimi bila kujua zamani kulikuwa na hivi vichupa vya pombe vya kwenye ndege. Mimi ni admiration, sijanywa pombe. Yaani nimeadmire nikajaza vile vichupa mfukoni na ulinavyo nyumbani ili nikavipanga. Sasa yeye akafanya assumption kama
Akajua labda ulikuwa unakunywa pombe.
kwa hiyo nimeingia hivi kwanza nikamkuta akakaa afu kazima taa. Ile navuka akawasha taa. Umetoka wapi? Nikamwambia tulikuwa kwenye shughuli. Umejaza nini mfukoni? Mimi bila nani wasiwasi nikavitoa tu. Nikavionyesha. Ilisukumwa ngumi hapo. Kwa sababu yeye alikuwa chapi anapiga sasa. Lakini baada alivyopiga ya kwanza, ya pili, ya tatu akarusha teke. Likachana suruali yake chwa. Kwa akaanza kuconcentrate na suruali kuiokoa, mimi nikasema.
Ukakimbia. Kinyume chake ilikuathiri kiasi gani? Kwa swala la kupigwa lilikuathiri kiasi gani?
Psychologically alikuwa naona ananionea. Yaani mimi nikaanza kuhisi kwamba babangu hanipendi. Yaani baada ya kukua sasa ndo najua, lakini nikaanza kuhisi huyu mzee kwa nini anani attack that much. Na sio mimi tu, of course kuna hata wadogo zangu walikuwa wanakula kibano vizuri. Ambaye alikwepa sana kibano ni dada yetu mkubwa, marehemu Dr. Subiraga. Yeye kidogo sijui kwa sababu alikuwa na akili sana. Kwa hiyo mzee alikuwa anamuadmire hata kwenye graduation yake ya form 4 mzee alijitokeza kwenda, na imenisaidia mimi, discipline yangu imenisaidia kumwangalia dada yangu. Sasa kama dada yangu ameweza kupata one nzuri vile, kwa nini na mimi nisipate?
Na unaweza kufikia.
Ila nilikuwa darasani, sina time. Nilikuwa sina interest na shule.
Asante. Ukiwa DC, turudi katika swala la uongozi wako hapa mkoani Iringa. Moja ya changamoto pia inayowakumba sana watoto ni swala la malezi, kwenye swala la lishe, lakini pia ulinzi na usalama. Ni changamoto gani kubwa ulikutana nazo ukiwa mkuu wa wilaya hapa Iringa katika swala la malezi?
Kwanza kabisa Iringa, tukubaliane tu, yani tunahitaji nguvu ya ziada kwenye swala la malezi ya watoto. Na mtakumbuka niliwahi hata kupiga marufuku watoto wadogo kutembea peke yao. Kwa sababu changamoto kubwa iliyopo Iringa ni wazazi kuamini kwamba watoto ni wakubwa wenzao. Tusipobadilisha hii theme kwamba hawa ni watoto, bado kizazi na vizazi tutazidi kuvipoteza Iringa. Na Iringa niliwaambia na narudia tena, itakuja kutawaliwa na watoto wengine, sio watoto wao. Moja ni watoto chini ya miaka 15 Iringa wanajulikana kama, yani mtoto akianzia akifika tu miaka 9 10 anajulikana kama yeye kishakuwa. Huyo mtoto ataweza kuachiwa nyumba, ataachiwa jiko apike, atapewa shamba alime, sio kwa kufundishwa, yani kwa kufanya kazi. Sasa hiyo Iringa ni changamoto kubwa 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 sana. Na changamoto ingine ambayo lazima tuifanyie kazi, na bahati mbaya niliondoka Iringa wakati nimeanza, ni hawa wazazi ambao wanazaa watoto afu wanatelekeza. Iringa changamoto hiyo ni kubwa sana. Kuna wazazi ambao literally amezaa mtoto, yani hivi tunavyozungumza leo, umeniita kwenye kipindi leo asubuhi hii nilikuwa nasikiliza malalamiko ya mama mmoja leo hii, ambaye nikikueleza stori yake utasikitika, kwa sababu alizaa na huyu bwana. Huyu bwana yeye wamezaa watoto wawili. Walivyozaa watoto watatu, huyu bwana na shughuli zake akasema, bwana, lazima twende Songea, si twende wapi kwa mganga, ili tuweze kubadilisha mazingira ya maisha yetu tukue kibiashara. Yule mama akakataa. Lakini alivyokataa, huyu bwana akamwabandon, akaenda akatafuta mwanamke mwingine.
Mwingine.
Lakini wakati anamwabandon, kamwacha na mimba ya mtoto watatu.
Kwa hiyo mama ana watoto watatu kwa huyu bwana ambaye amemabandon. Baada ya hapo pia akanyang'anya wale watoto wawili akampa dada yake aweze kulea.
Kana.
Kwa hawa watoto wako tayari dismantled. Yani hawajapata parenting. Baba yupo, mama yupo, lakini hawapati parenting. Na mama katika struggle za maisha akapata mwanaume mwingine ambaye baada ya kumzalisha mtoto wa nne, huyo mwanaume akaoa mwanamke mwingine, kahama na mji. Kwa mtoto huyu mwingine wa nne
Baba pia.
hana malezi ya baba, yuko mama anahangaika naye.
Baba hayupo.
Sasa hiyo ni mfano wa leo asubuhi. Ni mfano wa leo asubuhi. Lakini ninayo mifano katika uongozi wangu ambao nilikuwa napambana sana na makuzi na malezi ya watoto. Case study ya binti yangu mmoja ambaye nimemadapt, unamjua wewe, ambaye wazazi wake, mama yake alimtelekeza mlangoni. Baada ya kumtelekeza mlangoni, baba ni mlevi, kaka mtu ni kijana wa miaka 17, akaanza kumfanyia vitu vya ajabu. Tukaweza kumrescue na nashukuru kituo cha Daily Bread sana. Yani lazima nikishukuru sana kituo cha Daily Bread, kimesaidia sana kulea hawa watoto, kikampokea yule mtoto. Lakini in reality ni kwamba baba, mama yule mtoto mpaka leo hatujui yuko wapi. Yani hata kujitokeza kusema jamani, mimi ni mama yake, mnisaidie. Maybe she died, hatujui, labda alifariki. Lakini hiyo sasa situation ukizisoma zote hizo, tunatengeneza kundi la ujangili katika society ya Tanzania. Yani hawa watoto wote wana miss parental, na hawa wanaosababisha watoto wazaliwe bado wanaendelea kuzaa. Kwa sababu akizaa hapa anaenda kwingine. Kwa hiyo Iringa nikizungumzia na naisikitikia, lazima tufanye turnaround. Hata hii mnayosema tunapata changamoto ya lishe, source sio chakula unaweza kukuta.
Lishe.
Source ni je, watoto hawa wanapata malezi? Kwamba chakula kipo lakini hakuna mtu wa kuwa instruct na kuwatayarisha hicho chakula wale wakiwa watoto wazuri. Kwa na mimi nimeendelea kupokea watoto wengi, na wewe mwandishi unajua kabisa kwamba mimi katika malezi huwa naendelea kupokea kila mtoto ambaye ninaona anafaa.
Na swala hili kwa mfano la malezi lilikwamisha vipi utekelezaji wako kwenye shughuli zako?
Ilikuwa linakwamisha kwa kiasi fulani kwa sababu sijui niseme kama concerned citizen, nilikuwa napata tabu kidogo kwenye maamuzi.
Ndio.
Unakuta case baba ni mtu na heshima zake, mwingine mfanya biashara mzuri tu, lakini mwingine ni mtumishi tu wa umma. Sasa unajiuliza, huyu mtumishi wa umma nikienda to the extreme, si atafukuzwa kazi? Au huyu bwana si atapata tabu? Kwa mfano, nitakupa mfano tu wa mapolisi. They are senior police ni officers wale, nikiwaingilia hadi kwa mkuu wao wa IGP, si watapata tabu tu bure bila sababu. Kwa hiyo nikaamua kukaa kimya, nikasema basi, kwani nitashindwa mimi kumlea huyu binti? Yuko huyo binti saizi anasoma na anaingia nadhani form 3 kama sikosei. Anaingia form 3 na anajitahidi. Na nimesema sita sita mpaka atakapomaliza shule, atakapo settle vizuri, then nitasema endelea.
Na huoni kwamba sasa kama hatua zichukuliwe kwa mfano kwa baba wanaotelekeza watoto, labda pengine ndio kikwazo kinachopelekea masuala la malezi lizidi kudidimia?
Na labda nikueleze kitu kimoja ambacho utakuja kukielewa baadaye, kwamba hatua hazichukuliwi kwa sababu mtenda anawezaje kuchukua hatua? Umenielewa? Kwamba inawezekana sisi tunahangaika kwamba wachukue hatua, lakini wao pia ni watenda. Kwa lazima tuanze sasa kuchunguza. Kwa sababu iligeuka kwamba ni common lifestyle.
Kwamba unaweza kuzaa, hamna anayekuuliza na unatelekeza mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikueleze, mimi hata leo unisingizie useme huyu mtoto wako hata kama sijatembea na wewe, sijakutana na wewe, mimi nitasema mlete. Kwa sababu ni zawadi kwa Mungu.
Kwa sababu una
Mtoto ni zawadi.
sawa sawa. Mm.
Lakini inawezekana sisi tunajaribu kuhangaika sana, sawa, na kusema tuchukue hatua, lakini yule unayempa fimbo ya kuchukua hatua, naye huku kuna jambo labda amelifanya ambayo halina tofauti na hilo unaotaka alichukulia hatua.
Mm. Lichukuliwe hatua. Umezungumzia suala la lishe, na hapa Iringa pia tatizo la lishe lilikuwepo ukiwa kiongozi na hadi sasa limeendelea kuwepo. Na wewe umesema ulikuwa unapenda sana kula chakula, sijui kama umeacha sasa. Unakumbuka ni chakula gani ulipenda ukiwa mtoto?
Mimi nimekuwa napenda sana ndizi za kuchoma na parachichi.
Mm.
Na bibi yangu alinizoesha hivyo. Kwa hiyo nilikuwa sikosi, tulikuwa na mti kabisa wa parachichi pale nyumbani, ulikuwa unaitwa wa kwangu huo wa tufigwege huo Augusto. Kwa hiyo alikuwa akivunwa yale, nachoma ndizi zangu parachichi.
Mm.
Lakini kwa sababu wali, sisi watu wengi wanapenda kula wali.
Mm.
Sisi wali ilikuwa ni luxury.
Mm.
Nakumbuka nikiwa darasa la 3 kama sikosei, ilikuwa ili ule wali lazima uende kilomita zaidi ya 16 hadi 17 kwenda kusaga unga wa mahindi, na unapewa na mpunga.
Mm. Mm.
Bibi yangu alikuwa analima hapa Igurusi hapa, kwa sisi tunaishi Rungwe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kijana anakuja na mpunga ndio mwepesi. Kwa unakaa sehemu anatunza mpunga. Kwa mimi kazi yangu ilikuwa sasa nikisikia tunataka kula wali, sikukuu zinakaribia au shughuli inakaribia, nabeba kwenda kwanza kukoboa mahindi.
Unakoboa.
Kwa hiyo lazima ujituke kichwani kiroba cha kilo kama 30 hadi mimi kwa sibebi 50, nilikuwa napunguza kila ukiniwekea napunguza kidogo.
Ah, mm. Mm.
Kwa hiyo unapeleka, unasaga na unatembea mashine. Yaani kwa watu wasiojua maendeleo ya sasa hawajui tulikotoka.
Mm. Mm.
Unaacha mahindi hapa Katumba, unaenda kusaga Tukuyu mchele, sawa.
Mm. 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 Mm.
Ukimaliza mchele ndo unapitia mahindi yako uliosaga unga huku, ndo unabeba vyote viwili kurudi.
Unaenda
Kwa una kilomita zingine kama 7-8 za kwenda kusaga mchele. Lakini mchele ulikuwa ndio inspiration, yani unatu inspire sisi.
mm.
Kwa kula wali ilikuwa ni kama ni luxurious. Lakini mimi mapenzi makubwa, ndizi za kuchoma na parachichi ndio maisha yangu.
Maisha. Pamoja na maisha magumu, lakini bado wazazi walijitahidi, mliweza kula na mlikuwa na lishe nzuri.
Yes. Katika jambo la msingi ambalo namkumbuka bibi yangu, hata baba yangu, ni kuto kukosa chakula ndani ya nyumba.
Mm.
Na bibi alikuwa anahangaika kwa vyovyote vile kukosa. Unajua, zamani walikuwa hata na bibi aliwahi kunihadisia hii hadithi kwamba ili usikasirike, zamani walikuwa mtu anaenda kutafuta chakula mbali, lakini ili watoto wasikasirike na wasiwe, unajua njaa pia ni hisia.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Ili hisia ya njaa isipande, bibi anasema walikuwa nawekewa mawe ndani ya chungu, kinawekwa na maji, alafu wanakuambia kazi yetu sisi kubwa kama watoto, koka moto, chochea.
Mhm. Ndio. Chochea.
Kwa hiyo mle ndani wewe hujui unachochea mawe, kwa moyo unasema baadaye nitakuja kula.
Kitu gani? Eh?
Kwa hiyo hisia, yani tulikuwa turuhusu, walikuwa hawaruhusu watoto wapate hisia ya njaa, kwa sababu hisia ya njaa pia inasababisha mtoto achanganyikiwe, aanze kufanya vitu vya ajabu vingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hisia ya njaa pekee yake ilikuwa inazuia. Sasa sembuse sasa watu wanawanyima watoto chakula. Zamani hata hisia ya njaa walikuwa hawairuhusu, wanatengeneza utaratibu ambao utazuia hisia ya njaa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unachochea moto, kumbe unachochea mawe. Huku mama anapokuja kutoka ubibi au nani, anakuwa amebeba chakula. Kwa hiyo anakupa chakula pale, anamwaga yale mawe chini, anabandika.
Mm. Ndo nabandika.
Na anapomwaga anakuambia nenda kacheze nje ili usije ukajua kwamba
Ah. Kuna nini? Ulipambana sana na swala la udumavu katika wilaya zako. Ulibaini nini chanzo cha udumavu?
Na kuna two school of thoughts, na hii naomba Makutano niweke wazi. Mwanzoni niliamini wilaya ina highest level ya udumavu.
Na takwimu zinasema.
Takwimu, sipingani na takwimu, na mimi nikatumia takwimu zangu pia,
Ndio. Sawa.
lakini baadaye nikaja kugundua labda tunavyozikusanya takwimu pia tuna changamoto kidogo. Hiyo ndo utanielewa. Mimi nikawa napima matokeo ya mtoto mdumavu yanaenda pamoja kwa moja mpaka darasani. Lakini takriban mwaka wa kwanza wa pili niliokaa, kweli watoto darasani walikuwa hatufanikiwi. Lakini mwaka wa tatu tukaanza kuperform vizuri kuanzia darasa la 4, la 7 hata kidato cha pili. Nikaanza kusema labda udumavu huu hauharibu brain, unaharibu physique. Lakini bado kwenye physique mimi nikaanzisha, wengi hawakujua kwa nini nilianzisha mashindano ya vijijini ya mpira. Pawaga kule tulikuwa na mashindano mazuri tu, tukashirikiana na watu wa TANAPA. Nikawa naona fiziki watoto wako wazuri. Mimi ndio mtu wa kwanza ku question, hebu kaangalieni data vizuri tena. Lakini kwa sababu ukusanyaji wa data za udumavu ni staili ile ile, haukuweza kupigi picture ya kwamba kama watoto hao ni wadumavu, kwa nini Tanzania tunakuwa watatu kwa ufaulu, tunakuwa wa pili, na kuna wakati mpaka tuishika namba 1 mkoa wa Iringa. Sasa nikauliza, hawa ndo nilipima ile figa ya mwaka huo na figa waliochukuliwa kwenye udumavu. Nikaona walichukuliwa hawa kama wadumavu miaka 3, 4, 5 iliyopita, lakini ndio hawa wameperform vizuri.
Vizuri.
Kwa bado nawaachia changamoto sasa nyie, hasa waandishi, mfanye utafiti kwa nini, na hakuna aliyefanya hiyo study. Kwa nini kama hawa ni madumavu, performance yao ni nzuri?
Kwa darasani. Na labda wewe sasa ulifanya utafiti wako kuona kwamba pengine watoto wanakaririshwa pengine au mliona kwamba
No, scientifically sikuweza kufanya hivyo, lakini mtoto mdumavu ni mdumavu, hawezi kukaririshwa akashika. Mtoto mdumavu kumguide hawezi akashika. Kwa bado tunahitaji kufanya utafiti, lakini hainijalishi kwamba kulikuwa hakuna watoto wadumavu. Kulikuwa na watoto wadumavu kweli, na ficha kubwa ya watoto wadumavu ilitokana na kwamba wazazi wengi ni wakulima,
Ndio.
ni wale wa mahame. Wakati wa kilimo wanahamia mashambani na kule wanaishi kwenye vibanda vya mashamba. Kwa watoto huku wanakosa mlo kamili. Lakini pili, anapoenda na mtoto, ili mtoto asisumbue, anamkatia ile kapombe katamu kanaitwaje, kaulanzi katamu kale, katoto kakinywa kanalala.
Wazi.
Lakini ubaya ni kwamba ukinywa ulanzi kwenye tumbo tupu unazidi kutengeneza, wanahitaje, unatengeneza utapiamlo. Yaani mtoto anakuwa na tumbo kubwa na nini.
Ndio, ndio.
Lakini realistically bado mimi naomba na najaribu kusisitiza, hebu tuangalie kama tufanye tafiti tena upya. Tupime kipindi ambacho tulipata matokeo ya udumavu, tupime na matokeo ya shule, kwa sababu ni watoto hawa hawa waliopimwa kwenye udumavu wakaja kufaulu. Lakini kingine kikubwa kilichopo ni kwamba tuna mazao tunalima Iringa, lakini watu hawayali. Mfano nitakupa tu nyanya. Tunalima nyanya kwa wingi, lakini unakuta watoto hata nyanya moja kuila ni dhambi.
Kula kama tunda, ndio.
Mzazi anakasirika kabisa, kwa nini umelima? Huko Pawaga analima sana mpunga, lakini ndani hawali. Kwa hiyo kuna mazao ambayo kuna mahindi haya tunaita kobo nini haya,
Viazi. Mahindi ya njano.
mahindi ya njano ndo kabisa ni export, yani hayakai kabisa, watu wanayauza yanaondoka, ambayo yana virutubisho vingi. Matokeo yake tumekuja sasa tunasubiri tufike mwisho ndo tuongeze virutubisho kwenye vyakula, ambavyo sasa navyo ukiongeza virutubisho wako wenye mawazo tofauti ambayo sio ya kweli, lakini wana wasiwasi wao.
Ndio.
Kwa hiyo Muhimu sasa ni kwamba chakula kabla hatujakiuza nje, tuanze kula sisi wenyewe. Na mzazi mtoto wake akikutwa na udumavu, tumuulize mzazi, tushughulike na mwenyekiti wa eneo hilo la kijiji, tushughulike pia na mtendaji, kwa sababu maana ya mtendaji ni kuzijua nyumba zako zote kwamba wanaishi vizuri na watoto wanakula vizuri. Mimi hii ya kuamini kwamba watoto waje wapate mlo shuleni ndio utawasaidia wasiwe na udumavu haisaidii sana, lakini kinachosaidia ni nyumbani jioni. Na kingine ni utaratibu wa kula. Nyumba nyingi sana hazina utaratibu mwafaka wa kula. Yaani ratiba ya kula hakuna. Ratiba ya baba kukaa na watoto wake
Na familia.
na mkewe kwamba sasa tule chakula hakuna, kwa sababu aidha baba atakuwa kwenye pilika au mama atakuwa kwenye pilika au mmoja yuko kwenye pombe, mwingine yuko kwenye hiki.
Ndio.
Kwa watoto wanakula peke yao, baba anakula peke yao. Tunapowaleta watoto duniani wajue kwamba responsibility yetu ya kwanza ni kuwafanya wavuke kutoka zile siku 1000
1000.
waende kwenye next level. Lakini pia kuna changamoto ya, unajua hii swala la maternity leave
Ndio.
mnalisema tu, mnalisema, lakini ni asilimia ndogo sana wanao access maternity leave.
Kwa maana ipi?
Wakulima hawana maternity leave. Na hamna anayelizungumzia kina mama wa vijijini wakijifungua. Je, wanapata nafasi ya kulea watoto wao maternity leave? Je, kuna msimamizi? Je, kuna watu wanaelewa kwamba hawa wako maternity leave? Nilikuwa nasikiliza juzi maternity leave imeongezewa mpaka kwa watoto njiti.
Ndio.
Nikanasifia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya, kwa sababu naye ni mama, ameliona hilo la muhimu. Lakini bado hatujaangalia vijijini kuna maternity leave.
Uliongoza wilaya mbili. Ulionaje malezi katika Iringa vijijini na malezi yaliyoko mjini? Unaweza ukisema ni yapi ambayo angalau yana unafuu?
Ukitaka unafuu hawatajirekebisha, hakuna wenye unafuu. Iringa vijijini ndio yale ya watoto kupigwa na kidogo viulanzi na nini. Yani consideration ya mtoto ni mradi katoka shule karudi nyumbani, kavua nguo, chakula anachokikuta anakula.
Mtu anachokula.
Mjini ni kwamba anaweza hata usiku kapita baba asijue mtoto kala nini.
Amekula nini?
Na ukizifunua hizi nyumba za mjini utakutana na vitu vingi ambavyo huvitegemei, hasa vinavyohusu watoto. Sitaji eneo lakini liko hapa mjini. Asilimia kubwa saa 12 mpaka saa 2, saa 3 jioni utakuta watoto wanacheza nje. Sasa mimi nilikuwa nauliza ile ni nini? Baadaye baada ya kufanya utafiti kangu kadogo kutumia vyombo, wakati huo natumia vyombo vyetu vya usalama, tukagundua kwamba nyumba moja chumba kimoja wanalala wote.
Familia.
Kwa baba anapotaka kukutana na mama wawe na faragha, inabidi watoto watoke nje. Na hiyo inasababisha vitoto vingi vikawa vinadakwa na kubakwa. Na ficha moja ambayo wengi hawakuelewa kwa nini vitoto vinabakwa, kwa sababu ukiwatoa watoto nje watachungulia dirishani mnachokifanya. Kile psychological kinamfanya na yeye aamini kwamba anaweza kukifanya. Kwa anakuwa na malezi hayo. Lakini pili, mtoto ili atoke nje kuna baridi, kuna fundi cherehani pale, kuna labda mwalimu ana vyombo vyake vya muziki na ka studio kake pale, wataenda kukaa pale. Sasa kwa obvious, kwa jitu bwege lilozaliwa bwege litawatamani wale watoto. Matokeo yake mtoto yule anaanza kuvifanya vile vitu kama halali, kumbe ni kitu cha hatari. Kwa hiyo hapa Iringa tulikuwa na cases nyingi sana kama mnakumbuka za ulawiti, na bado ni changamoto, lakini najua Kheri James atafanya kazi nzuri sana. DC ni DC makini. Lakini pia ile malezi sasa, tukubaliane, vyombo vya dini Maana hawa watu wote nimekuja kugundua 70% aidha anaenda kanisani au anaenda msikitini.
Msikitini.
Kwa ana kiongozi wake wa dini ambaye anamguide. Sasa tusipoanza kuzungumza hilo kila mwezi at least mara moja, na ikawa ndio moto yetu, malezi, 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 tutarudisha Iringa katika mahali pake. Lakini tusipofanya hivyo, nasema sio kwamba nasema vibaya, lakini naiona Iringa ambayo itakosa watu baadaye wa kuiongoza Iringa yenyewe.
Kwenye hilo la ulinzi na usalama wa watoto tunaona jitihada kubwa ulifanya kama ulivyosema. Nakumbuka kampeni maalum ulifanya pale Kihesa. Kwa undani kabisa, ni nini ambacho unaona kinakwamisha jitihada za kumaliza swala la ubakaji na ukatili kwa hapa Iringa, ukiacha kwamba haiko katika mikoa 10 bora, lakini unadhani kitu gani kinakwamisha kumalizika kabisa kwa hili tatizo kwa watoto?
Na niseme haiko katika mikoa 10 bora kwa sababu ni concentration. It's the most threatening, yani ni tishio kubwa kwa sababu ukiichukua katika average ya Iringa nzima haipo kama tishio. Lakini ukichukua kwenye wilaya na mji huu una concentration kubwa. Kwa hiyo nyewe mnachoisoma hiyo ni average ya mkoa. Lakini threat iko kwenye kesenta kimoja, na mimi hapa Iringa naweza kuambia iko eneo gani. Na eneo hiyo ndio hizo features ninazokupa kwamba ziko hivyo. Sasa ubaya wa hilo jambo ni mmoja, linahitaji tiba. Sisi hatuna tiba. Kuna mzazi mmoja watoto wake wote wanne
Ndio.
walipata hilo janga, na yeye kwa sababu alimwacha mama huku na watoto, yeye akaenda Dar, akatokea mtu mmoja akawa na rubuni rubuni, apigia mziki kwenye kipaimara wanafurahia. Baba akawa na kwanza ameanza kuwa rafiki na mama, mama akawa girlfriend wake, mwisho akaanza kuwa rafiki na watoto huyo mtu.
Na watoto.
Sasa wale ndo ilinifundisha kwamba kuna tatizo la tiba. Kuna kijana mmoja alikuwa ananisaidia sana hapa kwamba tiba yake kidogo ni ngumu na ina maumivu makali. Sasa tumewajaribu hawa watoto wanne, nimeambiwa, mi bado nafuatilia, nimeambiwa wamerudi salama na of course wamehama mkoa, wamepona. Kwa nini haiishi? Ni kwa sababu changamoto ya kitu ukianza wewe uliyefanyiwa mwanzo utaumia siku hiyo, utafanya nini, itakuchukua muda. Lakini baada ya pale sasa wewe ndo unakuwa mhitaji. Yaani inakuwa una demand, uko tayari hata kulipa hela ili ufanyiwe hilo tendo. Sasa haiishi kwa sababu wale waliopata hiyo accident ya kufanyiwa wakiwa watoto wamekuwa sasa ndio wahitaji, na minyang'ao ambayo ipo inaona bora iendelee kufanya. Kwa hiyo ni tendo ambalo tusipoliangalia, yani matibabu yake ni lazima tutafute hawa wahitaji vizuri, tuwalazimisha au tuwaombe waingie kwenye matibabu, ile ile uhitaji usiwepo. Kwa hiyo huyu atakosa customer. Uzuri wa huyu akikosa customer sio tija sana, atavumilia, mwisho tutamuunganisha na opposite sex. Lakini kuliko huyu anahitaji. Kwa hiyo changamoto iliyopo ni kwamba kipindi ambacho vuguvugu hilo liliingia hatukujua watoto ni wangapi. Sasa wale watoto wamekuwa watu wazima. Kumbuka nimeanza hii vita 2016 na sasa tumepita sijui miaka mingapi, 8 9. Kwa sasa wale ongeza miaka 8 na ile miaka waliokuwa nao ongeza miaka 6 7, wamekuwa ni watu wazima. Na kwa vile hatuwezi kuwa trace, inawezekana wanatendeana wenyewe kwa wenyewe, na wengine ndio unapanda bodaboda yake. Kwa hiyo hiyo nayo ni moja ya changamoto. Lakini changamoto ya pili hatuisemi,
Ambayo ni ipi?
hii uendeshaji wa pikipiki una trigger, hasa ukiendesha kwenye rough road.
Una trigger ile nia.
Kwa hiyo inawezekana kwamba bodaboda hizi ni kichocheo pia.
Kinawezekana, sijafanya utafiti, lakini nataka niwaruhusu watafiti waende wakifanyia utafiti.
Wafanye utafiti.
Naruhusu kwa sababu unaona pressure kubwa sio hapa tu, all over the country. Imeanza kuwa kama ni common lifestyle. Na ambayo tusipoifanyia uchunguzi zaidi inaweza ikaleta madhara. Lakini kuna wengine ambao wamezaliwa hivyo. Yaani ana mwilini mwake ana vichochezi vingi vya umbile tofauti na alivyozaliwa.
Asante. Tunaelekea mwishoni na pengine sasa, na moja ya changamoto ambayo bado imeendelea katika wilaya hii ni kukosekana kwa maeneo ya michezo kwa watoto. Wewe ukiwa mdogo ulipenda kucheza michezo gani?
Mimi mchezo ambao nimecheza, wenyewe hamjacheza tapo, sisi tulicheza sana tapo. Tapo ni mchezo ambao wengi hawaujui, tuliucheza utotoni huko. Na nakumbuka wengine watu wazima sana nikikutana nao tunacheka. Yuko dada mmoja anaitwa Jovita Njunwa, siko CRB, tena na mwili kama wako hivi. Na wengine tulicheza sana tapo ile utotoni Upanga. Lakini nilikuwa nacheza mpira, baadaye nikacheza basketball. Na basketball nilicheza kwa sababu baba yangu aliniona mimi mnene, akanilazimisha nitafute mchezo wowote lazima nicheze.
Ucheze.
Kwa hiyo nikacheza basketball mimi chuo, nimeanza sekondari, nimetoka sekondari, nimeenda mpaka chuo, lakini nimewahi UMISETA, nilikuwa captain pamoja na mkuu wa ile kanda ya mashariki. Nimecheza, nikicheza nilivyokuwa chuo nikawa hadi waziri, nimekuja kuwa hadi rais wa basketball Tanzania.
Unadhani michezo ilikusaidia katika ukuaji wako?
Sana. Changamoto umeisema wewe mwenyewe kwamba Iringa sio Iringa, master plan ya nchi nzima ni ovyo, haina maeneo ya michezo.
Kwa watoto.
Sio kwa watoto, hata kwa watu wazima. Hata kwa watu wazima. Nitakupa mfano tu hapa Iringa, wapi watu wanaenda kukimbia? Hakuna sehemu ambayo garden nasema twende tukazunguke tukakimbia.
Wengi wanakimbia barabarani.
Garden ya Iringa iliyoweka hapa sio garden hiyo. Hiyo garden mnaita garden ni garden gani? Vurugu mechi kila kitu, hakuna garden hapa. Kwa hiyo hatuweki mpangilio bora wa ujenzi wa viwanja vya michezo. Mimi ni mtu ambaye nikipata nafasi nataka niondoe Sinza yote ile tuipange upya, alafu tuanze kupanga upya. Hata hapa natamani Semtema hii yote tuiweke chini, tupange upya. Lakini bila kumnyang'anya mtu eneo lake, bila kumbugudhi mtu. Hatuna maeneo ya michezo, sio kwa watoto tu. Ndio maana magonjwa nyemelezi kwa kila mtu yapo. Nakumbuka wakati nimeteuliwa tu, na namshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais alitangaza jogging kila asubuhi, kila mkoa ufanye. Na sisi hapa tulianza, nakumbuka na Mama Masenza akiwa RC.
Ndio.
Ilikuwa kila asubuhi, ilikuwa inaudhi.
Kila Jumamosi ndio.
Asubuhi inaudhi, lakini unaamka saa 11 uko unafanya mazoezi, mnaishia uwanjani, mkimaliza mnapiga makofi, unajua.
Unafanya.
Ikaja kufa. Sasa mazoezi kwa kila mtu, mara ya mwisho yalifanywa wakati walikuja, si ni wa Norway wale au wa Denmark, walikuja na mambo ya michezo kwa wote. Tulikuwa tunafanya. Sasa tusipo prevent afya zetu zitaendelea kutetereka.
Kudorora.
Gharama ya matibabu itakuwa kubwa kiasi kwamba Tanzania tunatakiwa tu prevent tusiingie kwenye gharama ya matibabu.
Za matibabu.
Magonjwa haya yanayotumia hela nyingi kutibu yanaweza kuzuiwa kama huyo mtu akifanya mazoezi. Kwa mtoto ukimzoesha toka utotoni michezo, nitaka kuja sasa kwa watoto wetu, wakianza kupenda na kuzoea michezo toka utoto, watakapofika umri mkubwa itakuwa ni maisha yao.
Mazoezi. Itakuwa sehemu ya maisha.
Ni sehemu ya maisha. Yaani kila siku akiona yeye yuko excited, anacheza, yuko excited. Yaani anajua saa 11 mpaka saa 12 lazima niende for sports. 11 hadi saa 12 lazima niende for sports. Tukiweza hiyo, and I'm very pretty sure tuna uwezo wa kuokoa gharama kubwa sana ya matibabu katika nchi yetu.
Asante mtazamaji wa Makutano TV, kipindi chetu ni Mwanzo Bora na hapa tunafikia ukingoni. Mheshimiwa Kasesela, wewe malezi yako sasa yamekusaidia vipi kufikia uongozi uliofikia hivi sasa katika nchi yetu ya Tanzania?
Labda niseme jambo moja ambalo wengi sio la kujifunza, kwa sababu kila mtu ana route yake. Maisha sio linear motion, sio kitu kilichonyooka. Mimi malezi yangu naweza nikakuelezea ukajaribu kuyaiga yakakukwamisha.
Exactly.
Nimefundishwa kitu kimoja ambacho wengi hawakipendi, kuwa mkweli. Yaani nilikuwa na babu yangu ambaye ndo aliyenipeleka shule, sio babu wa mzaa baba, babu mkubwa, alikuwa anaitwa Anyandwile Kajigiri. Yeye alinifundisha jambo moja ambalo limenifanya kwamba unapoona kuna ukweli usiogope kusema. Na akanifundisha jambo lingine tena, alikuwa ananifundisha kwa Kinyakyusa kwamba una uwezo wa kuzuia jambo kwa kulisema ili lisitokee. Yaani umeliona linataka kutokea, unasema bwana, hili jambo tuangalie.
Ndio.
Kwa mfano leo nimekwambia kwamba tusipolea watoto Iringa itakosa uongozi. Ingaje wengine itawaudhi, lakini ni jambo ambalo tusipoliangalia linaweza ikatukost.
Ni kweli.
Kwa mimi malezi yangu yamekuwa ya pande, nimelelewa na baba na mama mwanzoni, lakini nilipofika miaka 4 nikaondoka nikalelewa na bibi na babu. Baadaye babu akaondoka, yani babu akafariki, nikalelewa na bibi. Baada ya bibi nikarudi tena kulelewa na single father. Baada ya single father nikaja kulelewa na step mom. Maana baba alikuja kuoa tena baadaye. Kwa nikaishi na step mom. Wakati niko na single father, mama yetu sisi alikuwa ndio dada yetu mkubwa. Kwa hiyo baada ya hapo sasa mimi nilijifunza immediately ile baada ya kuanza kulelewa maisha yale na step mother, nilijifunza independence. Yaani nilianza kujifunza kujitegemea nikiwa bado mdogo.
Kujitegemea mwenyewe mdogo.
Na nakumbuka hapa Iringa niliwahi kusema statement, watu wakakasirika, nikamwambia mtoto akishafika miaka 18 huyo ni mzazi mwenzako. Anatakiwa ajifunze kuishi kivyake. Ajifunze maisha. Asiwe mtu wa kutegemea wewe.
Tegemezi.
Tunachelewesha sana kuanzishia watoto kujitegemea. Anaanza kujitegemea na miaka 30, 35. Pale mimi wakati mkuu wa wilaya wazazi anakuja mtoto miaka 30 anakuja kumuombea kazi. Naambia kwa nini yeye mwenyewe asije?
Asiombe.
Wewe si unanifahamu mimi? Anakuja pale anasema mimi mtoto rafiki yake mzee labda Kivenuke, mimi rafiki yake labda Mwansasu. Nimekuja hapa baba akanituma nije nikuone. Mimi nimefanya hivyo nikiwa kijana. Nimefanya hivyo nikiwa bado mdogo. Na ndio maana hata hii Vision 2025 mimi niliitwa nikashiriki kama kijana kulinda kundi la vijana wakati huo. Sasa kama sijui kama vijana imefanikiwa au haijafanikiwa hilo lingine, lakini nilianza mapema kujitegemea.
Na ulikuwa na ndoto ya kuja kuwa mwanasiasa au ndoto yako ilikuwa nini ukiwa mdogo?
Ndoto yangu mimi ni ajabu kidogo. Mimi toka utoto nilikuwa na admire sana hizi itifaki. Yaani nilitamani sana. Na kuna wakati utacheka, mwalimu alikuwa akija, mimi nilikuwa najifanya mtu wa itifaki itifaki. Kuna siku nilikula kibao sijai kuona cha FFU. Alikuwa anakuja Songea na kwa hiyo nikawahi pale uwanja wa Songea ili nikae mbele mbele. Kumbe wenzangu ule uwanja wameshausafisha, hawataki mtu mwingine kuingia, mwalimu anakuja kesho.
Ndio, ndio.
Ba kibao cha kwanza cha FFU ndo nilikiona siku hiyo Songea. Lakini nilikuwa na believe kuwa mtu wa protocol.
Protocol.
Na uwezi amini form 1 hadi form 4 pale Azania wale niliosoma nao walikuwa wananiita chief of protocol. Wakati huo huku alikuwa bwana mmoja anaitwa Joshua Upanga. Kwa hata kutembea kwangu nikawa najifanya kama vile yeye. Lakini nilikuwa natamani sana kufanya siasa, lakini siasa ya kimataifa.
Yeah, ndio.
Kuna tofauti msioijua nyie. Tofauti ya siasa ya ndani na siasa ya kimataifa.
Ya kimataifa.
Siasa ya kimataifa ni lazima usome sana na lazima uwe mkweli sana.
Siasa hizi za ndani lazima ujue tu kuwaridhisha wananchi ili wakuelewe, lakini siasa ya kimataifa is very straight. Kwa I really wanted, na nimekuwa follower wa siasa za kimataifa za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na nasoma sana speech zake alizokuwa anawaambia huko duniani. Na speech moja ukiisoma katika independence ya Ghana, unaona kabisa Mwalimu alikuwa na mwamko wa kuangalia jumuiya za kimataifa zinatakiwa ziachane na Tanzania. Kwa hiyo mimi dream yangu kubwa nilikuwa kwenda kwenye diplomasia
Nimo. Mm.
na diplomasia ya kimataifa, na sidhani kama nime achieve, lakini nimefanikiwa mimi mpaka kusoma international diplomacy na economic diplomacy, na niliachieve kiasi fulani.
Mm. Ah, ndio. Mm.
Unajua diplomacy iko kwenye serikali lakini iko kwenye private sector. Kwa hiyo niliweza kufanikiwa kwenye upande wa private sector kufika level ya kuongoza nchi 32 barani Afrika through organization inaitwa Pan Africa Business Coalition ambazo zinazungumza francophone.
Mm. Sekta. Okay. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Nikajifunza vitu vingi sana katika kipindi.
Mm.
Kwa hiyo dream yangu ya zamani ilikuwa ndio hiyo, lakini sasa nikaja kuingia kwenye siasa na nikagombea ubunge mara ya kwanza, mara ya pili, baadaye nikateuliwa kwa DC, lakini UDC umenifanya nijenge mahusiano ya kisiasa zaidi na watu wengi, na sasa hivi nimekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chombo kikubwa katika Chama cha Mapinduzi cha maamuzi, na namshukuru Rais Dr.
Mm. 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 Yeah. Mm. Mm. Mm.
Samia Suluhu Hassan kwa kweli, anaendelea kufanya vizuri, na niko kwenye, nasemaje, niko kwenye proud organ, yani unajisikia raha kufanya kazi na yule mama.
Mm. Mm. Unadhani hiyo issue ya parenting inaweza ikakufanya usifikie mafanikio hasa pengine ya uongozi kama
Yes, yes, yes. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Anavyokuwa? Mm.
You make a mistake kwenye, kuna two stages ambazo kutokana na experience yangu nazijua na nimeziona, ukizikosea hizo basi. Stage ya kwanza ni siku 1000.
Mm.
Zile ni za kujenga ubongo wa mtoto, ambao lazima mtoto, mama wa huyo mtoto ale na mtoto mwenyewe ale, na mtoto anapotoka nje sasa katika zile siku 1000 anapotoka nje, make sure zinc na vitu muhimu vyote mtoto anavipata, ili ubongo wake ujifunge sasa vizuri kuanza kupokea sasa mafunzo.
Mm. Mm. Anapata. Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu sio kwamba haukui, unajijenga kwa ajili ya, yani inakuwa bakuli la kupokea sasa mafunzo.
Mm. Mm.
Hiyo ni stage ya kwanza. Lakini stage ya pili ni pale anapotoka transition ya utoto kuingia kwenye teenage.
Mm.
Hizo two stages watu wengi ndio stages mbaya kuliko zote katika malezi ya watoto. Sasa inawezekana kabisa wazazi wengi wakafanikia stage ya kwanza ya ubongo, lakini wakakwama pale
Kwenye kuajilika.
kuanzia 12, wengine wanawahi 10, kuanzia 12 mpaka 18.
Mm. Mm.
Ni kipindi kigumu sana. Mtoto anaacha kukua akifika 17 kwenda juu. 17, 18 mtoto anaacha body structure inaacha kukua, inapanuka tu au ina expand.
Mm.
Sasa kipindi hicho pia hata akili, memory structure na kila kitu vinavyoingia sasa kwenye ile ubongo vinaanza kufunguka.
Mm.
Sasa usipomuexpose mtoto kipindi hicho,
Mm.
ukasema, wengi wanasema huyu hajakuwa, asijifunze vitu vingi, ni kosa pia. Kwa ni kipindi ambacho unatakiwa umfundishe mtoto maisha yakoje na huko mbele kukoje, na yeye atakapofika miaka 20 anatakiwa ajifunze kuishi bila wewe.
Mm. Mm.
Yaani awe so independent, aweze kuishi bila wewe. Kwa hizo stage mbili wengi wanazi miscalculate.
Mm.
Anasubiri mtoto amefika 18 ndo anaanza sasa kumfundisha. 18 ikishajifunza yale anayokutana nayo.
Mm. Mambo mengi.
Wazazi wengi hawaongei na watoto wao. Ndakupa na hili jambo muhimu sana kulisema.
Mm.
Wewe mzazi wa kike, ongea sana na mtoto wako wa kiume. Na wewe mzazi wa kiume, ongea sana na mtoto wako wa kike.
Ili atakapokuja ajue sexual differences, yani maumbile tofauti na vitu gani. Na kipindi cha miaka kuanzia 13, 14, 15, 16, 17, hasa 17, ongeeleni hata mazingira ya maisha kwamba riski gani akilala na mwenzake ambaye ni opposite sex atapata majanga gani.
Asante mtazamaji wa Makutano TV kwa kuwa pamoja nasi katika segmenti hii ya Mwanzo Bora, na leo tulikuwa naye mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa Mheshimiwa Richard Kasesela ambaye pia ni mkuu wa wilaya mstaafu hapa katika wilaya yetu ya Iringa. Mheshimiwa Kasesela, neno lako la mwisho kwa wazazi wanaokusikiliza, walezi, namna ambavyo wanaweza wakasaidia kufikia ndoto za watoto zao katika kuhakikisha kwamba wanawapa malezi ambayo yako bora.
Jambo kubwa, na nimelisema hapa mwisho na nalirudia tena. Kwanza tuwe makini siku zile 1000. Ni jambo la umakini sana kwa zile siku 1000. Lazima mama na mtoto wale vizuri, kwa sababu usipomlisha mama vizuri, mtoto hatapata maziwa, mtoto hatapata. Kwa zile siku 1000. Na ukivuka hapo, wale ambao wako kwenye kipindi hiki cha teenage kwenda kwenye teenage age, kuwa rafiki sana na mtoto wako. Sisemi usiwe strict, kuwa mnoko kama unaona unoko ni solution, lakini tengeneza uwanja ambao mtoto ataweza kufunguka kwako. Fungua moyo wako, watoto waweze kufunguka kwako.
Kwako.
Usiwe mnoko, mtoto akaficha akafunguka kwa mtu mwingine. Hiyo ndo napenda kutoa rai kubwa sana kwa Tanzania.
Asante sana. Na kwa udhamini mkubwa wa Rounding Hands to Save the Community, ambayo ni taasisi isiyo ya kiserikali hapa mkoani Iringa ambayo imedhamini kipindi hiki, tukualike tena kuungana katika kipindi kijacho. Jina langu ni Tukuswiga Mwaisumbe. Asante sana Mheshimiwa Kasesela kwa kuwa pamoja nasi.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante.
Asante.